Mtazamaji wa Mangala News, karibu kutafuta hapa kupata update mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kuzungumza na wewe mwanasoka, mashabiki mkubwa kabisa wa mpira wa miguu. Basi taarifa za kimichezo ama dirisha kubwa la usajili likiwa tayari limefunguliwa, kila timu ikijipanga kufanya mambo makubwa kweli kweli. Timu za Simba na Yanga ndizo zikionekana zikianzisha mwanzo mzuri. Yote hayo ni katika kutengeneza msimu ujao ulio bora. Ikumbukwe tu klabu ya Simba haitaanza hatua ya awali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, moja kwa moja itaanza katika hatua ya pili. Simba inazidi kufanya sajili zilizo bora. Simba imemtafuta ama imemnyakua mchezaji kutoka katika timu ya RS Berkane, Mohamed Ibrahim. Huyu ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli, lakini Simba ameamua kuvunja kibubu na kumchukua. Ukiachana na mchezaji huyo, Simba tayari wamemalizana mchezaji kutoka Young African. Hapa namzungumzia Pacome. Pacome tayari ameshaingia katika lada ya club ya Simba. Tayari tumeambiwa kila kitu kimekamilika, kwa maana Simba wamefanya kufulu ama wamepania msimu ujao ulio bora kabisa. Yote hayo ni mwenendo mbaya wa klabu ya Simba ambapo wamekosa mataji kadhaa kwa misimu minne endelevu. Kwa maana Simba wameamua kuboresha timu yao, kuifanya iwe timu bora na iwe timu ambayo inakwenda kufanya ushindani mkubwa kweli kweli. Hatua ya Simba kufika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika ni hatua kubwa kweli kweli, lakini wao wanaona wanastahiki kuvuka katika hatua hiyo na kusonga mbele, kwa maana ndiyo maana wanaboresha kikosi chao kila kukicha, kila muda. Hii ndio Simba mpya ambayo itajengwa na wachezaji rukuki, yote katika kufanya timu iwe bora katika michuano mikubwa ya ndani pamoja na nje. Ahmed Ally akiweka wazi namna mipango thabiti ya kuelekea katika michuano ijayo ya kombe la mabingwa barani Afrika. Hii ni Mangala News, endelea kuwa nasi, asante.